Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda amewaasa Watanzania hususan vijana wanaopatiwa mafunzo ya unenepeshaji mifugo na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambapo baada ya mafunzo hayo ya mwaka mmoja kila mmoja ataondoka na mtaji usiopungua shilingi milioni 10 kufanya ufugaji kibiashara. Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Kumshauri Rais kuhusu utekelezaji wa masuala ya kilimo na chakula, amebainisha hayo mnamo tarehe 24 Aprili mwaka 2023 wakati alipofanya ziara ya siku moja mkoani Tanga kutembelea vituo atamizi vya wizara hiyo vinavyotekelezwa kupitia Wakala wa Vyuo vya Mafunzo ya Mifugo Tanzania LITA na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania kwa ajili ya kutoa mafunzo ya vitendo ndani ya mwaka mmoja kwa vijana juu ya unenepeshaji ng'ombe katika kipindi cha miezi mitatu. Akiwa katika vituo kwa nyakati tofauti, amesema ni vyema baada ya mafunzo vijana hao waliopo kwenye vituo atamizi 8 kwenye maeneo mbalimbali nchini kufahamika katika mikoa wanayotoka ili wakitafutwa watoe taarifa wametoa faida gani kwa wafugaji wengine ambao wamekuwa wamebadilika kibiashara. Ameongeza kuwa ufugaji wa kibiashara ni muhimu kwa vijana hao kuzingatiwa kwa kutoa elimu waliyopata kwa wafugaji na namna bora jinsi ya kuchagua mifugo minadani na kuipatia malisho bora vikiwemo vyakula vya ziada ili kunenepesha na kuuza kwa faida baada ya miezi mitatu. Na mnukuu, "Kumbe kilimo hiki au ufugaji huu ni biashara kwa uhakika. Ng'ombe uliyemnunua 200,000 unakuja kumnenepesha kwa miezi mitatu, baadaye unakuja kumuuza milioni 2. Kwa nini usihangaike nalo hili? Mwaka mzima unaiacha milioni 10, kwa nini nisifanye?" Amesema Mheshimiwa Pinda. Mwisho wa kunukuu. Hizi ni Kasi Update, mimi ni